Inakuwaje damu?
Eh bana, Mungu anasaidia kaka.
Maisha zinasema.
Fresh kabisa.
Mimi nataka nifahamu kwanza miwani yako huwa unanunua shilingi ngapi?
Miwani. Miwani shout out kwa Sister Dum mmoja anaitwa Ami Tweve, yeye huwaga anafanya special delivery akiwa na mizigo yake ananionyesha kuna hii na hii na hii na hii, naambia yani nimependa hiyo na hiyo na hiyo, ana deliver.
Umekuwa mtu ambaye unapenda sana miwani mikubwa, labda kwa nini?
Sababu mimi mara nyingi kwanza napata usingizi mara chache, unakuta silali sana, au sio? Unakuta nafanya sana kazi, kwa hiyo kutana na mimi unaweza kufikiri na hangover, kwa hiyo nakupigia miwani hivi au sanuki macho yana level gani?
Mzee kidogo albamu ambayo unaelekea kuiachia sasa hivi kila mtu ambaye anatamani kuisikiliza. Labda kuna utofauti gani kati ya albamu yako na albamu nyingine ambazo zimetoka kama Alikibah, Harmonize na wengine wengi kama Mac Voice katoa AP na AP, lakini inafanya vizuri katika mtandao wa Boomplay. Labda kuna utofauti gani katika albamu hizi ambazo zimetoka hivi sasa?
Kwanza nawapongeza sana wale wote ambao wametoa albamu zao na zinafanya vizuri. Shout out kwa Maka Voice, my little brother, naona vile ambao wamefanikiwa hivi sasa. Shout out kwa Harmonize na mwingine yeyote ambaye ametoa albamu yake. Albamu yangu tofauti yake ni najua washikaji wangu wameimba sana mapenzi, wameimbia imbia sana mapenzi kule ndani. Mimi albamu yangu itakuwa ni full of knowledge kule ndani. Kutakuwa kuna burudani na elimu zaidi inapatikana kule ndani. Zitakuwepo nyimbo za mapenzi, lakini sio kivile kama ambavyo ziko nyimbo za kuelimisha na kunyoosha straight up line ya kutengeneza jamii iliyo bora.
Nyimbo za mapenzi labda zipo ngapi katika albamu yako?
Zinaweza kuwa either mbili au tatu, lakini pia ndani yake kuna kitu unatakiwa ujifunze kupitia.
Umesema ziko mbili au tatu, na tukiangalia sasa hivi mapenzi ndo yanalani dunia sasa. Mapenzi ndo sehemu ya maisha ya kila binadamu. Kwa nini umeamua kuweka nyimbo tatu tu za mapenzi na zisiwe sita mpaka saba?
Ni ukweli kwamba si kweli kwamba mapenzi yana run dunia, ni mandi zetu tumeziset kwamba tunaendeshwa na mapenzi, lakini sio kweli. Mapenzi ni sehemu ya maisha na mambo mengine mengi sana, yana mambo mengine mengi sana. Mapenzi ni sehemu ya ambayo pia nayo yana nafasi yake, sababu yanakukuburudisha mwili, mawazo na vitu kama vile akili na vitu kama hivyo, lakini kuna vitu vingine vingi ambavyo havitumii mapenzi ambavyo vipo ndani ya album. Kwa hiyo ukipata chance ya kusikia the album utajua kwa nini mapenzi yana nafasi kubwa sana, japokuwa yako na ni sehemu ya maisha.
Umesema mindset zetu ambazo ndo tumeziwekea kwamba mapenzi ndo yanalani dunia, lakini sio kwamba mapenzi ndo sio kweli.
Ndio. Sio kweli, sio kweli.
Nataka kufahamu kwamba masikio ya mashabiki wengi wa muziki huwa wanasikiliza sana nyimbo za mapenzi. Kwa nini wewe umethubutu kuachia ngoma tatu za mapenzi afu ngoma nyingine umetoa tu kwa ajili ya elimu ya vitu vingine?
Maisha, unajua mapenzi kwanza hayajalishi we ni tajiri kiasi gani, huyu ni maskini kiasi gani, ili aweze kuenjoy mapenzi. Hapo ndo Mungu alipotisha, ameweka mapenzi, mtu yote ana enjoy. Uwe na hela nyingi sana na wewe una hela nyingi sana, lakini lile tendo la kufanya lile tendo, ladha waga ni ile ile tu. Inategemea unafanya kwenye range, mimi nafanyia kwenye carpet, lakini mchezo ni ule ule, au sio? Kwa hiyo hiyo ndo maana kila mtu anabobea hapo, sababu hakuna level ya juu au level ya katikati, level ni hiyo hiyo. Kwa hiyo kwenye maisha unaweza ukafanya vitu vingine, mapenzi yakawepo sehemu ya kukuburudisha, lakini ukifanya vitu vingine, ukikaa vizuri, ukiwa na afya nzuri, ukiwa na hela ya kukufanya ufanye kitu unataka sahihi ama saa ngapi, hayo mapenzi utayaenjoy vizuri zaidi, sababu ni wewe ndo utakuwa na maamuzi ya nini unataka kufanya wapi na saa ngapi.
Album kila mtu akitoa huwa analenga soko lake la muziki. Kuna wengine ambao wanalenga Kenya, wengine wanalenga Uganda, kuna mwingine analenga Nigeria. Labda wewe umelenga tu kwa Tanzania au kuna nchi nyingine ambazo watazisikiliza nyimbo zako kama Kenya, Uganda au Nigeria pia kama zitafika huko?
Yes, nachoshukuru Mungu ni kwamba Kiswahili ni lugha ambayo inaenda duniani sasa hivi, ni lugha kubwa, kama sio ya nane ni ya ngapi, international language Kiswahili. Kwa hiyo lugha nategemea itasikika Kenya, itasikika Uganda, Rwanda, Burundi, Tanzania. Hapa nimeshamaliza na plan, kama walikuwepo kwenye ile press niliwaambia kwamba from mwaka ujao naanza kusafiri sana, shapata connection watu wa Ghana, watu wa Nigeria wanataka mashup, wanataka collab, unajua ndio jinsi ya kutembea na jinsi ya kutembeza mziki wangu. Kwa hiyo nimewaita kuwafahamisha kwamba tunaanza kwenda ma level za international na wajamaa wana agree kile ambacho kinafanyika. Kwa hiyo Kiswahili kinaenda huko kwao sasa.
Mpaka sasa hivi tumewashirikisha watu wangapi katika hiyo album?
Albamu ina watu wengi, unajua na ngoma zaidi ya 32. Nategemea kuweka ngoma 16 na baadhi ya bonus track ya track ambazo hazijawahi kusikilizika. Kwa hiyo kuna list ya wasanii wengi sana ambao ita surprise masikio ya watu wanaosikiliza.
Tegemea kumsikia Harmonize au Alikibah katika albamu yako?
Of course huwezi kusikia Harmonize, Diamond wala Alikibah wala Jux wala nani nani.
Kuna freshers wanakuja hapo wako vizuri sana zaidi. Nilishajaribu kumapproach baadhi ya wasanii, lakini wasanii wakubwa kama wako bize, lakini ubize wao huwa unarudi tena kwenye radio ambapo ni kwa wewe presenter. Hiyo pia ni kitu mbaya ya kuonyesha kwamba sababu mi presenter afu wewe msanii, kwa ona mtu kama yuko busy na time yake unamwacha tu. Ndio jinsi ambavyo nimefanya, lakini pia nimefanikiwa kufanya na wasanii wengine ambao ni wakali na ni wakubwa na wana impact na wanahitajika accordingly kwa zile nyimbo ambazo nimeziimba pale. Kina Harmonize, Alikibah, Diamond, nani ambao umewataja, kuna nyimbo ambazo zitakuwa zina fit viatu vyao, nitazungumza nao waweze kuvivaa kama itakubalika, utafanya.
Kuna ule ushabiki wa umimi ambao labda kwa sababu wewe unafanya kazi Clouds, kuna wengine ambao wanashabikia WCB Wasafi ambao wanashabiki wao wanatazama tu chaneli za Wasafi, vitu kama hivyo. Kuna ule ushabiki wa umimi. Sasa labda wewe umewalenga vipi wale mashabiki ambao wako na umimi tu kusikiliza ngoma zako? Nikizungumzia wale mashabiki ambao labda hawasikilizi Clouds kutokana na kwamba wako kwa Diamond wanasikiliza tu Wasafi.
Nawakumbusha kwamba mziki ni universal language, usijifunge, maisha sio jela, maisha ni uko huru, au sio? Fanya vile ambavyo unataka, usijifungie sehemu moja tu hivi, unakuwa uelimiki vizuri, unakuwa uenjoy vizuri maisha, au sio? Kuwa huru, chacharika, parangana huku na kule, kuwa free, chagua kipi kizuri, kipi kibaya. Yani wewe ishi tu, usijifungie sehemu moja, sababu tuko hapa kwa ajili ya kujiachia pande zote yani. Kwa hiyo kama unapenda huko, penda penda na huku pia, fuatilia, kuna kitu utagundua ambacho either ulikuwa ukifahamu before.
Kwa hiyo albamu yako labda umeplani kutoka katika digital platform ngapi?
Digital platform zote nataka kila mtu apate, kila mtu asikie. Nitatoa soft copy.
Kuna baadhi ya wabongo au kuna baadhi ya wasanii wa kibongo wanatoa album, lakini kuna digital platform nyingine hauwezi kuzikuta kama Spotify.
Sasa hayo yanakuwa ni makubaliano ya wewe mwenye bidhaa na yule mwenye huduma ya kusupply. Kwa hiyo management yangu mimi iko busy kugonga kila digital platform kujua wale wana vigezo na masharti gani ya kuweza kuweka albamu yetu huko. Ndio maana sijaitoa leo, nimeipa muda mpaka Disemba 16 ndo albamu itatoka. Hapo ndo tutajua inapatikana kwenye platform zipi.
Sehemu gani hatuwezi kumkuta ADAM MCHOMVU amekaa?
Sehemu za majungu majungu sana za kusema maisha ya watu na kutokufuatilia vitu vyako ama vitu vyetu, kama
Majungu si anajenga, lakini kwa nini usikae sehemu ambayo inakujenga?
si majungu anajengaje, labda kwa kumsema mtu fulani kwa kitu ambacho anakifanya.
Wanasema anakomaza moyo, kwa sababu unaposemwa pale moyo wako unazidi kugain vitu.
Kumsema mtu au kusemwa wewe?
Sasa majungu majungu, sema majungu majungu. Kama kusema unasema wewe.
Kusemwa mimi kusemwa sina tatizo, washasema sana, ila kumsema mtu mwingine, kumfuatilia mtu mwingine na vitu anafanya, ndo huwezi nikuta hapo.
Mshikaji wako kaleta story gani ni rahisi sana kumkataa?
Mshikaji wangu akaleta story gani rahisi sana kumkataa? Bana, hiyo sio kweli. Tukaibe hivi labda, au sio? Tukafanye vitu ambavyo havisaidii jamii au havinisaidii mimi, namkataa. Yeah.
Kitu gani ambacho cha thamani ushawahi kumuonga mwanamke ili mradi upate penzi?
Mimi nawapa story tu kwanza, niko blessed wanawake, yani huwa wananifuata. Sasa mimi ni kipande cha brother kaka, wanakuja wenyewe, kaka nakubali sauti yako nini? Na kuangalia unaendana. Afu nakwambia mimi I have my relationship.
Hivi shuka za nani tunafua wenyewe, kuna mtu ambaye tunamgea anatufulia?
Nimeshasahau mambo ya kufua, ni siku nyingi sana, ni kama ambavyo nilivyosahau kupanda public transport.
Huwa baada ya siku ngapi labda unaibadilisha? Kwa sababu haifui mwenyewe. Huwa baada ya siku ngapi unaibadilisha?
Nyumbani na mabeki tatu kama wawili hivi, kwa hiyo ni majukumu yao, ila nikirudi home sikuti lile shuka la jana nakuta lingine, najiachia tu.
Kitu gani lazima ukirudi nyumbani lazima ukifanye na huwezi kukifanya tangia utotoni mwako, unaweza unakifanya labda kama kung'ata ulimi, kufanyaje? Kitu gani ambacho unapenda sana kukifanya?
Nikirudi home kitu ambacho lazima nikifanye kwanza, lazima nikae kwenye shower, nifungulie maji ya mvua yale, nikaa hapo chini nijitafakari. Mi bafuni waga ni sehemu yangu nayoipenda sana, ndio inanipa mawazo mengi, ndio inanipa refreshing ya my mind. Yaani nakuwa mtu creative nikiwa sina nguo, niko bafuni nanyeshwa na mvua ile.
Hivi tunashabikia sana mpira.
Sio kivile, japokuwa dingi yangu alishawahi kuwa kocha wa Arusha Football Club.
Bongo bongo timu gani hapa?
Of course Simba mnyama.
Mnyama.
La juzi ambalo walifanywa Taifa Stars, sijui nadhani uliliona, lilikuwa linasambaa sana katika mitandao ya kijamii. Labda wewe unalizungumziaje kile kitendo ambacho wamekifanya Madagascar, askari wa Madagascar kwenda kuchukua wale wachezaji watatu ambao waliohitaji? Alikuwa Samatta pamoja na Aishi Manula, alikuwa pia kuna mmoja pia nimemsahau, walikuwa ni watatu.
Ndio.
Kile kitendo cha walichokifanya wao, wewe unakionaje?
First of all, sasa sijajua kama walifanya hivyo kwa sababu ya ukweli. Kama ni kwa sababu ya ukweli ni kulinda afya na vitu kama vile, ni sawa, sababu wanatakiwa kujilinda. Kama ilikuwa ni sababu ya kibabe kutupa unyonge ili tuweze kufeli, imekula kwao, sababu tulifanikiwa kuwafunga. Kwa hiyo kama ni kwa ajili ya afya ni jambo bora, ni sio kama tumeonewa. Ni kujilinda ndio kitu ambacho kinatakiwa, haijalishi wewe ni nani. Lakini kama ilikuwa ni kwa ajili ya fitna, haikuwa kitu poa, na fitna huwaga haijengi. Yes.
Wachezaji wamelalamika, wamesema kwamba ilikuwa ni fitna kwa sababu wapoteze ule mchezo, na kweli bwana, japokuwa tumetoka sare 1-1 na tumefanikiwa wote kuchukua pointi 1-1.
Ndio, ni moja moja.
Ila Taifa Stars walikuwa wanahitaji zile pointi tatu za muhimu ili mradi wangesogea pale nafasi hata ya pili ingewezekana pia.
Ndio.
Kile kitendo wao wenyewe wanasema kwamba sio kitendo kizuri kwako wewe ukiwa kama mtu ambaye unatazamwa na watu ambao wanakutazama, wanakuangalia pia. Tunahitaji pointi yako ya msingi sasa pale, kwa kuwa kama nahodha wa timu ya taifa amesema si kitendo kizuri.
Ndio.
Wewe unahisi kwamba hujuma ile ambayo tumefanywa sisi ndio imesababisha sisi mpaka kutoka katika ile kombe?
Mimi nafikiri kama nahodha mwenyewe amekiri kama ambavyo wewe umesema, na sisi Wabongo tunajulikana ni wataalam kabisa wa mambo ya makamati ya ufundi. Nafikiri kamati ya ufundi ya Yanga ikijiunga na kamati ya ufundi ya Azam na kamati ya ufundi ya Simba na kamati ya ufundi ya kila timu, wakatengeneza ikawa nguvu moja sasa kwa ajili ya Taifa Star, maana sisi Wabongo tulikuwa tunang'aa sasa, hiyo itatubaka up, tutaenda mbali zaidi.
Kuna kipi cha kumwambia shabiki yako ambaye anakutazama?
Namwambia aingie YouTube, asubscribe Adam Mchomvu pale, kuna vitu kibao nimemwekea, atajifunza, ataviona, vitamjenga, maoni yake pia ataweza kuyatoa pale. Subscribe Instagram @AdamMchomvu, niko pale na navichosha. Yeah.
Kuna wale ambao labda unadhani wanaweza kusupport kupitia mitandao yao ya Instagram kupitia albamu yako. Tunaona watu wengi sana wamekuwa wakiwatumia baadhi ya zile artwork za album ili mradi waziposti. Labda wewe katika plani yako, labda kuna pale tumweke Juma Lokole, kuna Kilima Story, kuna labda tumweke na DC wa Instagram. Ni upi wa kwanza utamtumia artwork yako?
Nitawatumia wote sababu nataka macho ya watu na masikio waone kwamba Mchomvu kuna kitu kafanya. Kwa hiyo yote ambaye ataweza kunisupport nitamshukuru sana.
Kuna zile story ambazo huwa wanazifanya zinakuwa viral. Labda unazungumziaje zile story za umbea umbea?
Wale jamaa, ile ni design ya maisha ambayo wao wameyachagua na wanapata malike na mafollowers. Nafikiri ndio vitu ambavyo wanapenda na wanafurahia. Niliongea mwanzo hapa, unaweza tuko kwenye vita vya nne vya dunia sasa hivi sababu za comment na malikes. Mtu asipopata like ama comment anaumia fulani, inamtesa. Kwa hiyo anajaribu kufanya kitu chochote ili awe pale. Kwa hiyo nafikiri kama inawapa furaha ni wao wafanye mambo yao, lakini wajaribu kuwa positive, kutomsingizia mtu au kutokumsema mtu au kutokumzalilisha mtu ili wewe uonekane bora zaidi. Hiyo huwaga sio sawa.
Hapa katikati kuwa na bifu kati ya Alikibah pamoja na Shilole, na tukaona kwamba Snura kaachia video yake. Nadhani utakuwa sijui umeitazama pia. Katika video yake na yeye pia amefanya kama kile ambacho alichokifanya Nuhu miaka ya nyuma iliyopita, kwamba amemchukua Jike Shupa amemweka mule ndani, akimaanisha kwamba imagination ya Shilole tufanye kitu kama hicho.
Ndio Shilole.
Yes. Labda wewe hii ngoma ya video ya Snura kumweka Jike Shupa mule ndani, wewe unahisi ni sawa kweli alichokifanya?
Hiyo sasa ndo bongo, hizo ndo vitu watu wanataka, hawataki kuchoshwa na mambo mengi. Alikibah kasema hivi, Shilole kasema hivi, msanii kachungulia fursa, kapita na ile pale, kapiga paka video. Hasa hapo ni Jike Shupa na yeye inabidi apate mahali pa kujishikilia. Kina Snura asipofanya vile, Jike Shupa inakuwaje? Umeona bana? Na Jike Shupa amepatikana baada ya Nura kumfananisha na Shilole, na imekuwa ni maisha yake hapo. Kwa maisha haya bana, sisi tunategemeana. Mziki ni very powerful kwa vijana. Kama uimbi utaproduce beat, kama uproduce beat utafanya makeup, ufanye makeup, utadance au utadance, utafanya kitu fulani, utaweka ringtone, utasubscribe, yani kwa jinsi yote utafanya. Ni mambo haya ya mziki. Kwa hiyo tuwe positive, tupeane support, tupeane backup, sababu ni kweli kwamba tunategemeana.
Unadhani mziki wa Bongo kadri jinsi unavyoendelea hivi kwamba kiki unatoa nyimbo utakuwa kweli?
Ukiangalia mifano ya kina wenzetu, kina Burna Boy, kina Wizkid walivyo kule mbali kwenye mabillboard na mafeaturings ya maana, sisi ni majungu, kusemana, kupakana, kuwekana hivi hivi, tutajikongoja, lakini ndo bado ndo jinsi ambavyo tunaijenga game.
Hivi Alikibah na Shilole nani mwenye hela?
Hela. I'm not really sure, lakini sidhani kama kuna mwenye njaa between. Wote wako vizuri.
Mwenye hela nyingi, unadhani nani kamzidi hela mwenzake? Kuna mmoja lazima atakuwa nazo.
Sijui ni nani, lakini naamini Shilole halali na njaa, Alikibah haizi lala.
Ila Shilole anajitamba sana kwamba anasema ana pesa na mzidi Alikibah.
Wanawake hatushindani nao tena. Alikibah ni muonye tu aachane na Shilole kama kumefika level za mimi na hela nyingi kuliko wewe. Tushindanagi na wanawake.
Lakini Alikibah sina mjengo wa kifahari pale Tabata.
Tunaboka. Of course na Shilole ana mjengo wake somewhere else. Wasishindanie hela, washindanie nani adeliver nini.
Lakini wewe kwa kutazama kwako unajua ni watu ambao umewazoea pia, ni watu ambao ni watu wako karibu, japokuwa hatukuoni nao muda wote, ile ni watu wako karibu ambao mnaweza kuwasiliana na mkapeana habari, si ndio hivyo?
Ndio.
Nadhani unaelewa kwamba mmoja ana pesa kumzidi mwenzake. Ni nani labda unadhani?
Najua Alikibah tunaheshimiana, hizi ni mind na najua hii ni boys talk. Tumpe hizo sifa Shilole ajisikie fresh.
Shilole ni mwenye pesa kuliko. Na watu wanasema kwamba Shilole hiki kiki ambayo alikuwa anaitembelea Alikibah anaitembelea vibaya, ni kweli?
Kila mtu ni mtu na kila mtu ana hisia zake. Alikibah anakuwa ni king pale, amejiita yeye na anataka nyie muagree na muheshimu that he is a king, he is the only one king. Shilole na mwenyewe yuko pale anafanya mitikasi yake, anataka na nyinyi mumrecognize kama ni somebody from Igunga, from zero. Now she is a hero, yuko pale ana inspire kina dada wengine wengi, unaona, naye anataka ile heshima yake pale. Nafikiri wakiheshimiana itaisaidia zaidi kuliko kuvutana au kushindaniana, sababu kwenye kuvutana na kushindaniana haiwasaidii zaidi, inasaidia watu wengine, kina Snura na mashabiki wa mziki tunapata faida.
Kitokea labda Adamu, kuna mtu ambaye wa karibu au mtu ambaye una uhakika kwamba ananifahamu vizuri na mimi namfahamu vizuri, akatokea akatamka mbele za watu kwamba akasema siwezi kukukumbuka abadan, vipi unajisikiaje?
Nitafurahi kwa sababu kuna kitu atakuwa amenipunguzia.
Ni mtu wa karibu afu ni mtu ambaye ana influence power kubwa katika jamii, unaona, afu amezungumza mbele ya jamii, mbele ya umati wa watu, wewe utajisikiaje?
Ndio, ndio. Yaani nitaona kanipunguzia kitu. Maana yani ameonyesha kiasi gani ambaye hanihitaji. Kwa hiyo mimi sina haja ya kuwa mzigo kwake. Kwa hiyo nitampisha nifanye mambo yangu. Kila mtu ni very special kwenye ulimwengu.
Tumalizie, madini yako unavaga bei gani labda?
Kalete limao kaka. Umeona wewe?
Bei gani hiyo?
Lete limao kaka. Nyunyizia uone mzigo au sio mzigo.
Shukrani bwana mzee.
Easy.